Mogadishu Family hatuwezi kurudi nyuma wala kukata tamaa. Mkanda umepokonywa, kwamba tutakaa na promota kuzungumza naye jinsi gani wa kuangalia namna wa kumwekea Champezi mkanda mkubwa zaidi, aidha WBO International Middleweight au WBO nani Intercontinental Middleweight. Kwa hiyo katika hiyo mikanda miwili, International WBO Middleweight au Intercontinental WBO Middleweight,
Maana wale wapinzani wa Mwakinyo nao washaanza kuzungumza, wanasema mmesikia huko, mmesikia huko. Bwana, manake Mwakinyo hana mkanda tena, atazungumza kitu gani? Nyie mnasemaje kuhusiana na wapinzani ambao wanazungumza kuhusiana? Kwa upande wa Mwakinyo, mara baada ya taarifa hiyo sasa, bila shaka mwenyewe alikuwa anajua kwamba atanyang'anywa mkanda. Hizo taarifa amezipokeaje na pengine effect yake imetokaje kwa upande wake?
sisi kama Mogadishu Family hatuwezi kurudi nyuma wala kukata tamaa. Mkanda umepokonywa kutokana na mazingira. Unajua maandalizi ya mkanda mkubwa kama ule wa WBO inahitaji fedha.
Bwana kocha Kanda Kabongo ni moja kati ya makocha bora sana kwa hapa Tanzania, akasema ngoja nipige naye story.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo tuko live kupitia Like Media hapa tuzungumze kidogo
Sawa.
kuhusiana na maandalizi ya mchezaji wako Hassan Mwakinyo kuelekea pambano lake la Disemba ambalo ataenda kucheza
Mwanza.
na mnaenda kuchezea Mwanza. Sasa pengine mambo yanaendaje mpaka sasa Kanda Kabongo kuhusiana na maandalizi ya Mwakinyo kuelekea kwenye pambano lake ambayo inaenda kuchezwa pale Mwanza?
Yaani mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, Hasani yuko fiti na tunajiandaa kwa lengo la kutoa boxing standard yenye hadhi ya kidunia. Kwa hiyo Hasani anajiandaa vizuri, yuko fiti, tunasubiria tamko rasmi la promota kutangaza fight, kwa sababu hiyo ilikuwa kama pre press conference ya kuitangaza fight. Kwa hiyo kutakuwa na press conference rasmi ya kuitangaza fight, nadhani inafanyika mwezi wa 10 mwishoni, ili kutangaza rasmi pambano na kutangaza na mpinzani wake Hassan Mwakinyo.
Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kwa sasa yuko kwenye kambi rasmi kabisa kwa ajili ya maandalizi hayo.
Exactly, Hassan yupo kambini, anafanya mazoezi, anajiweka fiti. Tunafanya mazoezi ya fitness kwanza, kumweka fiti awe fiti, ili ifikapo mwezi wa 10 mwishoni tunaingia kwenye competitive training program. Hapo ndo tutaanza masuala ya kiufundi.
Kwa maana sasa hivi manake anatengeneza nguvu au anafanya mnaandaa kitu gani kwa sasa hivi? Manake pia kuna mabondia huenda wakajifunza namna ya kujiandaa kwenda kwenye fight husika. Kwa sasa hivi mnafanya kitu gani?
Kwa sasa hivi tupo kwenye general training program, tunatengeneza condition, tunatengeneza stamina, tunatengeneza endurance, tunatengeneza na power. Kwa tukitoka kwenye kipindi hichi ndio tutakapoingia kwenye ratiba ya competitive training program ambayo itahitaji ufundi, technique, drill pamoja na sparring.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo kambi yenyewe iko sehemu gani kwa sasa?
Kambi ipo Tanga na Hassan Mwakinyo kila wiki anakuja hapa Dar es Salaam, nafanya naye mazoezi siku tatu, anaondoka anarudi Tanga, anaendelea na program ambayo nampangia.
Kwa maana sasa hivi manake yuko Tanga.
Kwa sasa hivi hapa yupo Tanga. Mimi niko busy kidogo na pambano 20, kuna mabondia wangu chipukizi karibia 7 watakaoshiriki kwenye pambano la ACP Promotion litakalofanyika ndani ya ukumbi wa Don Bosco
Ndio. Ambayo pambano inafanyika lini hilo?
tarehe 20 Jumamosi hii, tarehe 20 Septemba.
Okay. Kumbe una kazi nyingine kubwa zaidi.
Exactly, na mabondia 7 chipukizi watakaoshiriki kwenye hilo pambano.
Bila shaka hata kwenye pambano la Mwakinyo huenda pia nao wakapata nafasi ya kushiriki au mabondia.
Exactly, kuna mabondia kama watatu nalenga nifanye majadiliano na promota Meja Semunyu ili apate kuwapa nafasi na wao waweze kushiriki.
Lakini kocha, pengine kwa sababu ni kocha pia wa Mwakinyo, kuna taarifa ya kwamba mkanda wake umepokonywa, mkanda wa WBO ambao ulikuwa na heshima kubwa kwa taifa letu Tanzania. Kwa upande wa Mwakinyo, nini ambacho kimetokea?
Swala la mkanda, mkanda sio wa Mwakinyo, mkanda ni wa WBO kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo na WBO wana taratibu zao na sheria zao na kanuni zao. Kwa hiyo unapomiliki mkanda, mkanda unaumiliki ulingoni. Baada ya kumiliki mkanda ulingoni, wana muda wao wanakupa wa kuutetea. Huo muda ukipita, wanakuvua huo mkanda. Kwa hiyo nadhani toka Mwakinyo Hassan Champezi amecheza mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo hii mwezi wa 9 2025 hajacheza, bado hajapanda tena ulingoni ili kutetea mkanda wake.
Kwa hiyo mkanda huo unakaa ndani ya miezi 6, unakaa ndani ya muda gani ambao ni wa WBO?
Sheria ya WBO unakaa miezi 7 kutetea mkanda wako. Kwa hiyo miezi 7 ikipita bila kutetea huu mkanda, mkanda unakuwa vacant.
Kwa upande wa Mwakinyo, mara baada ya taarifa hiyo sasa, bila shaka mwenyewe alikuwa anajua kwamba atanyang'anywa mkanda. Hizo taarifa amezipokeaje na pengine effect yake imetokaje kwa upande wake?
Sisi kama Mogadishu Family hatuwezi kurudi nyuma wala kukata tamaa. Mkanda umepokonywa kutokana na mazingira. Unajua maandalizi ya mkanda mkubwa kama ule wa WBO inahitaji fedha, inahitaji uwekezaji mkubwa sana wa fedha ili kufanikisha tukio la Hassan Mwakinyo kuperform ulingoni, kumletea mpinzani mwenye hadhi wa kucheza naye na yeye mwenyewe pia kumlipa na kulipa maofficials watakaosimamia sanction hilo pambano. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa, ndio maana sometimes unaona uhaba wa kuwa na management kubwa yenye pesa ndio imesababisha hilo. Lakini tumeshirikiana na Meja Semunyu mwezi wa 12 Disemba 26. Naamini tutaleta kitu kipya, huenda tutachezea mkanda mkubwa zaidi ya WBO Afrika Disemba 26.
Kwa hiyo WBO bado hamjazungumza nao tena kwamba pengine mkanda huo uweke tena mezani ili pia utetee tena, au inakuwaje, au gumu unakuwa huko sehemu gani mtu akiwa ashaupoteza mkanda?
Ugumu haupo, sisi tutaangalia mkanda huo ambao utakuwa vacant. Kama WBO bado utakuwa vacant ya wa middleweight, tunaweza tukaurudia kwa sababu kashautetea mara mbili, au tukasonga mbele zaidi tukaenda na kwenye International WBO au Intercontinental WBO. Kwa hiyo itategemea na maongezi yetu na promota pamoja na wadhamini watakaotudhamini kwenye pambano la tarehe 26 Disemba The Rock City Mwanza.
Lakini vipi mshaanza angalau harakati kuhakikisha kwamba heshima ya mtu kama Mwakinyo kuendelea kuwa na mkanda wa aina hiyo, kwamba pengine mmeanzisha mazungumzo na promoter au na hata nyie ndani kwenu kama kocha ndani ya Mogadishu Family mkakaa mkazungumza kwamba bwana turudishe mkanda, pengine tuanze kwenye hatua hizi. Kuna hatua zote mmeshaanza kuzifanya au kuna ukimya tu
Mazungumzo yapo, hiyo ni vikao vya siri vya kambini, mazungumzo tayari yapo. Ndio maana nimekuambia kwamba tutakaa na promota kuzungumza naye jinsi gani wa kuangalia namna wa kumwekea Champezi mkanda mkubwa zaidi, aidha WBO International Middleweight au WBO nani Intercontinental Middleweight. Kwa hiyo katika hiyo mikanda miwili, International WBO Middleweight au Intercontinental WBO Middleweight, ndio tutakaopata
kushawishi?
sio kushawishi, tunazungumza promota na wadhamini ili wa hiyo, naamini ombi letu litasikilizwa na watalifanyia kazi.
Maana wale wapinzani wa Mwakinyo nao washaanza kuzungumza, wanasema mmesikia huko, mmesikia huko. Bwana, manake Mwakinyo hana mkanda tena, atazungumza kitu gani? Nyie mnasemaje kuhusiana na wapinzani ambao wanazungumza kuhusiana na hilo, hasa katika negative view?
Yaani wapinzani, ukisema wapinzani mimi nawaita mahaters, yaani watu wenye chuki na hasani. Huwezi pia kuwanyima uhuru wao kuzungumza wanavyotaka. Kambini kwenye maandalizi, kwenye mazungumzo mazuri na Meja Semunyu na sponsors wote wanakaribishwa, na sponsor tayari tunaye, na tutaki kumtangaza sasa hivi kuepuka husda za walimwengu. Kwa hiyo watu wategemee makubwa zaidi Disemba 26 The Rock City, Mkanda mkubwa wa WBO tunauchezea, kama sio International WBO middleweight, tutachezea Intercontinental WBO middleweight. Champezi ni mkubwa, ni bondia mwenye hadhi mkubwa na atachezea mkanda mkubwa Disemba 26 pamoja panapo uhai na majaliwa.
Kwa hiyo pamoja na kwamba alinyang'anywa mkanda, lakini kuna mkanda mkubwa unakuja.
Exactly.
Na mpinzani ambaye ataenda kucheza naye Hasani ni mpinzani wa aina gani? Umeshampata au bado?
Tunapopanda level ya mikanda, hata wapinzani wenyewe pia lazima wawe wenye viwango wa kumchagulia Hassan mpinzani ni WBO wenyewe ndio watamchagulia mpinzani wa kucheza naye kutokana na uvivu ambao utauweka mezani.
Kwa hiyo wanaosema kwamba Hassan Mwakinyo huwa kuna baadhi ya mabondia huwa anawakimbia au anawakataa sio kweli. Kumbe wanaochagua sio Hassan Mwakinyo, kumbe WBO ndo wanachagua wenyewe mpinzani wa kucheza naye.
WBO wenyewe watu wanakosa maarifa, ndio maana wanajilopokea tu.
Ndio
Hassan kumchagua mpinzani wala kumkimbia mpinzani. WBO wenyewe wawasiliana na Mzee Samir, mmiliki wa WBO, wapate kujua kinachoendelea ndani ya mkanda huo na taratibu zake. WBO wenyewe ukishalipa fee ya mkanda, wao wenyewe ndio wanakuchagulia opponent wa kucheza naye.
maana wengi wanasema kwamba Hassan Mwakinyo huwa mara nyingi anapendaga achague mabondia ambao anajua anaweza akawapiga kama wale wanaita nyanya. Sasa
Hata bondia yeye kama nani, Hassan ni bondia kama wengine, kwa hiyo hana uhusiano lolote na WBO, kwa sababu mwenye mkanda wa WBO ni Mgana Mzee Sami yule so Hasani ana ukaribu gani naye ili aanze kumpangia mdoga?
ndio.
Sio kweli, sio kweli. Watu wanazungumza tu ya kwao hiyo.
Kocha, tutegemee nini sasa kwenye maandalizi haya ambayo mnafanya sasa hivi? Hassan anaweza kampasua mtu mapema tu kwa KO kwa sababu ni bondia ambaye Watanzania wanamwaminia sana.
Tutegemee makubwa zaidi kutoka kwa Hassan, kwa sababu Hassan ni miongoni mwa mabondia wenye adabu na nidhamu kubwa kwenye boxing. Anajielewa, anajitambua, anaga muda wa kupumzika, anaga breki, anaga starehe, starehe zake ni gym. So muda mwingi anapoteza kwa siku huwa anashinda gym, sio kusinzia, ni kufanya mazoezi. Ndio anachokifanya Hassan, na kinachomsaidia Hassan kuwa na performance nzuri na kukua kwa sababu ya nidhamu yake ya michezo. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi atakapopanda ulingoni Desemba 26 pale Mwanza.
Una chochote cha kumalizia kuhusiana na kuelekea kwenye pambano hilo, lakini kuambia pengine mashabiki wa Hassan Mwakinyo, kuambia taasisi, serikali na Watanzania kwa ujumla wapenda masumbwi, wanaopenda mabondia wakubwa, wanaofanya mambo makubwa, pengine una jambo lote kuambia kuelekea kwenye pambano hilo, wajiandae kwenye kitu gani, ungewaambia kitu gani, pengine hata wadhamini, vyote tuwakusikiliza wewe sasa hivi, kocha wa Hassan Mwakinyo, Kanda Kabongo.
Wadau wa ngumi wana hamu sana kumuona Hassan Mwakinyo Champezi. Kutoka mwaka jana mwezi wa 11 hawajamuona ulingoni. Kwa hiyo wana hamu, wana kiu wa kwenda kumuona tena ulingoni Hassan Mwakinyo anafanya kitu gani. Ombi langu kwa serikali, kwa sababu sasa hivi BRC, ndio maana tupo na katibu wetu Sajigwa anatusimamia vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya Tanzania iongeze nguvu kutupatia wadhamini. Wamefikia mabondia wetu wakubwa, top class boxers, wanahitaji uwekezaji mkubwa ili tupate kuandaa events kubwa yenye hadhi ya viwango wa mabondia wetu, kwa Hassan Mwakinyo na wengine wote walioko juu wanaowamiliki mikanda mikubwa.
Basi Kanda Kabongo, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi kupitia Like Media. Najua tutapata nafasi nyingine tena ya kuweza kukutafuta angalau tupate mtazamo na maendeleo ya Hassan Mwakinyo, kwa sababu ni bondia wa Kitanzania ambaye taifa naamini najivunia, amefanya mambo makubwa na unategemea kuendelea kufanya makubwa na kusaidia pia mabondia wengine kukua na kuwa na mwendelezo mzuri sana kutokana na kile ambacho mwenyewe pia anakifanya.
Nashukuru sana Mogadishu family, tupo gado tunasikilizia ngoma likitangazwa, tunaenda kukiwasha kama kawaida, na watu watapata ladha ya boxing, kweli kweli ya boxing.
Asante sana.
Shukrani.
Asante. Naam, nilikuwa nazungumza na Kanda Kabongo. Huyu ni kocha wa Mwakinyo ambaye kafungwa kodi kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanamhusu Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano lake ambayo ataenda kupambana Disemba mwaka 2025. Lakini huku kukiwa na taarifa za kunyang'anywa mkanda wake, kocha akibainisha changamoto na kile kitu ambacho kimepelekea mkanda wa WBO ambao Mwakinyo alikuwa anatamba nao kunyang'anywa. Ye mwenyewe amezungumza jinsi ambavyo mambo yalivyoenda kutokea, kwa maana ya kocha Kanda Kabongo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia, endelea kusubscribe channel hii, kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafahamu taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Kikubwa ni kuenjoy, kufahamu na kujua mambo mengi ya kimichezo na kupata burudani za uhakika kabisa. Mpaka wakati mwingine, chao.